Watoto wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Kwa machache kwa wale wasionijua, ninaitwa kwa jina la Bertin Ntaboba. Mimi ni mmoja wapo wa wazee wa kanisa la 5e CELPA Salem Goma. Na kwa njia ile Mungu ametujalia neema ili tupate kuonekana machoni pake, ili tupate kuchangia pamoja neno la asubuhi ya leo, siku ya pili. Na kwa ajili hii, acha kabla ya kusoma neno la Mungu, tuombe kwanza Mungu tena. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni juu, tuko hapa kwa ajili ya kutoa neno lako kwa taifa lako. Tunatamani neema ya kuelekezwa na wewe, kusaidiwa na wewe. Sisi tu kama parapanda, lakini sauti kwetu ili upate kusaidia mkutano ambao una haja ya faraja kupitia neno lako. Tushike mkono kwa mwanzo mpaka mwisho wa neno lako. Ututumie, tunakuomba Baba, kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Neno la Mungu la asubuhi leo tunalisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 7 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 6. Tunasoma neno hili katika jina la Bwana Yesu. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyangua mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga wakati huo, ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimupe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakate maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake, hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Ni neno la Bwana. Somo letu la asubuhi ya leo linasema juu ya uaminifu wa Mungu kwa taifa lake. Uaminifu wa Mungu kwa taifa lake. Mungu wetu anabaki mwaminifu katika agano lake na katika ahadi ambalo amelifanya na taifa lake, wala hageuki upesi wala kujidanganya yeye mwenyewe. Yaani akisema jambo fulani yeye Mungu, ni sharti jambo alilolisema likamilishwe, libaki jambo lile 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 tu, wala Mungu hadanganyiki katika neno alilolisema, wala apite kinyume ya neno lile alilolisema. Ni kwa ajili ya ile nitaka tuseme kana kwamba, wapendwa, tumeitwa sisi mbele ya Mungu tuishi maisha ya uaminifu, ili Mungu apate kujua namna gani atajitusifilia siku zetu zote. Na kwa njia hii tutajitukuza na tutatukuzwa mbele ya mataifa, kwa sababu Mungu anajua tuko wa nani na tuna thamani gani mbele zake. Kwa ajili hii ni sharti uaminifu wetu mbele ya Mungu upate kuwa wa milele hata milele. Tumesoma habari za wana wa Israeli ambao wamepewa ahadi na Mungu. Mungu amewapatia ahadi ya kumiliki Taifa na taifa ambazo wangepaswa kuzimiliki. Ziko taifa kubwa tuse katika nchi ya Kanani ambayo Mungu mwenyewe ameahidia Israel ya kwamba watamiliki. Na katika Kanani mlikuwa mataifa saba. Kati ya mataifa zile ni hapo tulisema kana kwamba kunapatikana taifa zifuatazo. Kunakuwa Mhiti na Mgirgashi na Mamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hawa wote ambao mnasikia iko taifa saba ambazo zilikuwa katika Kanani, na hizo taifa zote ilikuwa taifa kubwa sana, walikuwa taifa kubwa sana na wenye nguvu za ajabu, walikuwa na nguvu za kipekee za kuweza mapambano za ajabu, wala taifa zingine hazingeweza kuwashinda haraka haraka. Na katika Kanani mule ni nchi ambayo ilikuwa tajiri sana katika vitu vyote vya thamani, walikuwa watu wa kujiweza kabisa. Tena nchi ambayo inajaa utajiri mkubwa mno, utajiri wa kimea, utajiri wa chini ya udongo, vyote vilikuwa mule. Sasa katika nchi ile mlionekana sasa juu ya wingi na vinono vingi sana ambavyo vilikuwa katika nchi. Haya mataifa walimtupilia Mungu mbali sana wao, na hapo ilibidi Mungu atayarishe taifa ambalo litaenda kwa ajili ya kumiliki tena, waimplante utukufu wa Mungu na wazime miungu ambayo ilikuwa imekwisha kuwa implante pale, ili utawala wa Mungu nao upate kuonekana upya. Na hapo Mungu ameahidia watoto wa Israeli nchi ile. Na hapo ameambia kana kwamba mtakapoingia katika nchi ile ya Kanani, ni hapo sasa mtakapoleta mapambano makubwa kule, ni mimi nitatumika pamoja na wao, na msiwaogope hao, kwa sababu ingawaji wako wengi na wako na nguvu, mimi nitakuwa pamoja na ninyi, mtapambana na wao na nitawaweka katika mikono yenu. Wana wa Israeli wenyewe wakapokea habari vike ilibidi Mungu wa mbinguni atimilize ahadi yake ama agano aliyopatana na baba ya Israeli, yani Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ilibidi agano ile na ahadi ipate kutimilika ili Mungu ajizirishe ya kwamba yeye tu ni Mungu. Amepatia watoto wa Israeli ahadi hii na ni sharti wapate kutimiza ili wapate kuona yakana kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu asiyedanganya ama kudanganyika. Na Mungu akamwambia hapo mtakapoingia katika nchi ya Kanani, sikia neno la kwanza mtakaofanya. Mtakapoingia katika nchi ya Kanani, nitakapopatia nao katika mikono yenu, mtafanya kazi ya kwanza, mtavunja vunja kwanza ile miungu ambayo walijifungia. Mtakapokuwa mmevunja vunja miungu ambayo walijifungia, mtaharibu haribu masanamu ambazo waliweka pale, ambazo walizoziabudu. Lakini pia hatua nyingine, mtakamata nguzo zote ambazo walijisimamishia, msivunje vunje zote, na zile sanamu kwanza mziweke moto, zilungule, zisisikilikane kamwe. Na pamoja na hii, msifanye agano ya aina yoyote na wao, kwa sababu mkifanya mtajiletea hasara huko mbele. Wapendwa katika Kristo Yesu, Mungu anajuaka kila leo matatizo ambayo itapata watu wake mbele wakati, na ndipo hapo anawapatia kwanza maavertissement, na wakitembea sawa sawa na avertissement za Mungu, ni hapo wengine wanajua kuokoka pia na kuokolewa. Mungu akawaambia, mutakapo mmekamata nchi na kudhibiti, mmekamata mateka, msifanye agano na hawa watu, wala msitike waume wao wakuja wakakamate watoto zenu wa kike kama wake zao. Lakini msitike tena watoto wenu wa kiume wakwende kuoa kule, kwa sababu wakifanya hivyo watajirendre kuwa faible mbele yao, watawateka mateka na kuwafunga na kuwafunza habari za kuabudu miungu yao. Ni hapo ndipo Mungu mwenyewe alisimama kama Mungu na kuambia taifa la Israeli akana kwamba yeye ni Mungu wao, anawapenda na ndio maana amewapatia ahadi zile na agano zile, anawapenda.
Amewachagua miongoni ya mataifa mengine yote kwa sababu amejisifilia taifa hili kwa sababu alilipenda zaidi mno kuliko mataifa mengine yote. Wapendwa, hatujaidharau Israeli ya leo. Ni sisi ambao tutamcha Mungu na kutembea sawasawa na mapenzi yake. Na ndio maana hii hatuna cha kuogopa, kwa sababu tumo daima katika mikono ya Mungu na tutatembea sawasawa na ahadi, tuseme na tutatembea sawasawa na ahadi ya Mungu na sawasawa pia na agano ambalo Mungu alifunga pamoja na baba zetu. Kwa nini tubabaike wala tujiswali swali mingi? Mungu wetu katika versi ya 9 mwenyewe anajidhihirisha kana kwamba yeye anatimiza, anachunga agano lake na rehema zake kwa taifa lake mpaka ku generation 1000 ili apate kuzitimiza. Yani Mungu wetu hageuki kamwe katika neno lake, wala hasahabu kamwe taifa lake ili apate kutimiza mipango ambalo aliwahidia wala alipanga pamoja na wao. Na hii inaonesha uaminifu wa Mungu kwa watoto wake. Wapendwa, Mungu wetu iko mwaminifu kwa wale walio waaminifu, na kama unashika neno lake kwa makini, Mungu anajidhihirisha kama Mungu, wala hatudanganyi kamwe, wala hapitiwe kamwe na ahadi zake kwetu sisi. Oh, haleluya! Habadiliki kamwe kwa neno lake kwetu sisi. Ni sharti tujisifilie yeye kwa sababu anabaki mwaminifu katika agano lake aliloliweka kwa taifa lake lote, hasa kwa wale ambao wanaomtumainia zaidi. Tukibaki waaminifu mbele za Mungu, Mungu anakumbuka agano lake kwetu, anakumbuka ahadi zake kwetu, ili apate kuzitimiliza na apate kutuheshimisha sisi ambao ametutendea na kututambulisha siri ile kubwa ambayo anayoifanya kwa taifa lake. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo tu sura 4 mstari wake wa 31, ni hapo utakonkretize neno hili nasema hapo karibuni ya kwamba Mungu hawezi akawachilia watoto wake kwa sababu yeye anawapa rehema wale watu ambao wanamsogelea na kumwamini waziwazi, wala hawapungukii kamwe. Mungu ni mwaminifu, na ni hapo alitoa ahadi akana kwamba siwezi nikawachilie ninyi ambao nimepatia agano, ninyi ambao nimepatia ahadi, siwezi kuachia. Sharti ahadi ambayo nimeweka kwenu ipate kutimilika. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi ya 105, kama tunasoma katika kitabu ya cha Zaburi ya 105 mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia hivi: analikumbuka agano lake milele, neno lile alilo viamuru vizazi elfu. Mungu anakumbuka agano lake, wala hawezi akalisabu kamwe, wala pia hawezi akapita kinyume neno lile. Mungu kama alifanya agano fulani na wewe Mkristo mwenzangu, wewe mwaminifu mwenzangu, Mungu kama alifanya agano na wewe, amefanya pia ahadi na wewe, ubaki mwaminifu mbele zake, vipande vishuke, Mungu wetu atatimiliza neno lile, wala hatageuka kinyume ya neno lile, ili apate kujipatia thamani yake mbele zako. Kama tunasoma katika Biblia kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 19. Hesabu sura 23 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba Mungu wetu anasema, hata tunasoma neno lile lakini nitaeleza. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu wetu si mwanadamu ili yeye aseme uongo, lakini pia yeye hadanganyi. Yani mwanadamu anaweza kadanganye, lakini Mungu wetu hawezi akadanganye kamwe. Kama aliyokusema neno juu yako akakwambia itakuwa hivi kwako wewe mwanangu, amini na usadiki kana kwamba alilolikwambia litatimilika, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa neno lake ili apate kuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu ni mwaminifu kwa neno lake ili apate Kuliheshimisha. Mwanadamu mwenzako wa damu yako anaweza kadanganye kwa sababu ni mwanadamu, lakini Mungu wetu, haleluya, yeye aliyetuokoa na kutupatia ahadi ni mwaminifu na ni wa haki, atajitukuza kwa sababu yeye anasimama kwa neno lake ili apate kulitimiliza. Mpendwa wangu, kama Mungu anakupatia ahadi fulani ama agano fulani, baki mwaminifu katika ahadi ile aliyokupatia, kwa sababu ni sharti asimame katika neno lake ili apate kuliheshimisha, juu ya kuonesha kana kwamba yeye iko Mungu ambaye ni umweza, mwenye nguvu na mwenye mamlaka zake za ajabu. Acha kuogopa kama unakuwa na ahadi za Mungu. Amini kana kwamba unapokuwa na ahadi za Mungu ni kusema kwa ngambo zingine unakuwa na assurance ya maisha, kwa sababu bado hufi na ahadi ile haitatimilika ambayo Mungu ameweka kuahidia. Simama katika imani, katika msingi wa imani, wala usingetikisika. Hata wengine watikisike, wewe usitikisike kamwe. Mungu ni mwaminifu kwa uaminifu wake, kwa sababu alipenda taifa la Israeli. Na ndio maana hii aliwaambia kana kwamba nchi mtakayoingia nitawapatia nao, msiwaogope wale ambao mtawaona kule, ingawaji wako wengi na wenye nguvu. Mimi sasa nitatembea pamoja na ninyi, nitawaweka kwenye mikono yenu, wala msiogope kamwe. Nitawaweka kwenye mikono yenu, wala msiogope kamwe. Nitafanya kitu tofauti na siku zingine, kwa sababu ninyi nimewachagua, mko watoto wangu. Ni sharti ahadi ama agano niliyoweka pale pamoja na baba zenu, ni sharti itimilike. Ahadi za Mungu kwa taifa la Mungu ni assurance ya maisha, ni assurance ya maisha. Kama Mungu ametuahidia yakana kwamba itakuwa hivi na hivi, ametupatia assurance ya maisha. Yani hatuwezi tukakufe kabla bado alivyokutuahidia sisi havijatimilika. Ni sharti vitimilike, ni sharti tuviishi, ni sharti tuvione. Mungu aliahidia Abrahamu, Isaka na Yakobo juu ya nchi ambao mnakule asali na maziwa ndani yake, yani nchi ambayo ilikuwa deja imekwisha kuwa bien assaini, bien préparée, ambayo imeandaliwa tayari kwa mikono ya watu wengine ambao ninyi wenyewe mtakwenda kumiliki. Si nguvu zenu mtafanya pia, lakini kazi imekwisha timilika tayari. Et c'est pourquoi ninyi mjiandae, mtatawala. Wenyeji nitaweka katika mikono yenu, watakimbia, lakini nyinyi sasa mtatawala pale. Et c'est pourquoi taifa la Mungu tumeandaliwa mahali pazuri. Tunaenda mahali ambapo Mungu amekwisha tayarisha mwenyewe utajiri wa ajabu. Ni sharti wewe pamoja na mimi tujikaze, tusife moyo, tusonge mbele katika uaminifu wetu, ili Mungu ajipatie taifa takatifu ambalo linaenea, ambalo linastahili, ambalo linafaa kuingia katika Kanaani. Mungu akawaambia hivi, msikubali hata wale watoto wenu waambatane na wao, hawastahili, watawafunza miungu. Wapendwa katika Kristo, tusiogope jambo lolote, tusijichanganye na hali zozote, ingawaje muda upite, tusijichanganye. Mungu hapendezwi na watu ambao wanajichanganya kwa hali zozote zile. Kama uko mwaminifu, baki mwaminifu. Haizuru mahali gani unapita. Haizuru katika nchi ya ukimbizi, baki mwaminifu. Haizuru katika nchi ambazo zinasilimuka, baki mwaminifu. Mungu ana haja kujivunisha wale ambao wanabaki waaminifu kwake, na ana haja kujivunisha wale ambao wanashika agano lake, wanashika pia ahadi zake. Ukibaki mwaminifu mbele za Mungu, utajishangaa mwenyewe. Israeli wa leo, kama wewe ni mwaminifu mbele za Mungu, Mungu wako atakuepusha vipindi ambavyo vinaonekana kila siku to leo, ili apate kutimiza ahadi yake kwako. Wewe Israeli leo, mbona umegafilika na umejiswali mingi na umechanganya kiimani mwenyewe juu ya hali ya majira ya leo?
Israeli ya leo ndio wewe Mkristo ambaye nakuhubiria leo upatikanapo katika ulimwengu huu, katika Salem, katika Afrika, katika ulimwengu wote mzima. Sikia nikwambia hivi, ukibaki mbele za Mungu waziwazi, haya magonjwa ambayo yanatabisha ulimwengu wote mzima, Mungu atakuepusha wewe. Mungu atakugombania na wala hayatakuzuru kamwe. Itapitisha wengine, lakini wewe utabaki unasimama. Maneno ya watu haitakuintimidate kamwe. Mungu akawaambia watoto wa Israeli, msiogope hawa watu katika nchi ambayo nimeweka katika mikono yenu. Msiwaogope, kwa sababu ingawaje wako wengi sana, mtawashinda. Na sisi tuko taifa kubwa, aliyomo ndani yetu ametufaa kuwa taifa kubwa. Hatuna cha kuogopa kamwe, hatutaogopa hawa watesi. Coronavirus si kitu kwetu tukibaki waaminifu mbele za Mungu. Hii imetabisha dunia yote mzima, lakini itika nikwambia kana kwamba Mungu anaweza pata hata nafasi katika magonjwa haya ili apate kuadhibu watu ambao wanapita kinyume pia na sheria yake. Mungu alituchagua kama watoto ambao wanapenda. Mbona baadhi ya walio wengi nao wamefanya machafuko ya ajabu, wamefanya dhambi za kila aina na kusahau Mungu muumba. Kwa nini Mungu asikose kuadhibu kwa muda mwingine? Mbona wajuzi wa ngazi za juu wameishiwa, wameshindwa kutibu magonjwa machache, lakini yanawashinda. Kwa nini? Huenda Mungu anataka ajipatie watu waamini akana kwamba ni yeye Mungu ambaye angali na uwezo wowote kwa taifa lake. Tukibaki waaminifu mbele za Mungu, Mungu atatupigania, Mungu atatushindania, na haya magonjwa yatakwisha. Jinsi tunavyoyasikia kivumavuma yatakwisha kama upepo, wala wewe hatakugusa kamwe. Acha kuogopa taifa la Mungu. Mkristo mwenzangu, acha kuogopa. Kama unabaki mwaminifu mbele za Mungu, Mungu atakupigania na atakufanya kuwa mshindi. Neno la Mungu la asubuhi ya leo ilikuwa ni kuambia hivi, ujipe moyo wewe ambaye ni taifa chaguliwa la Mungu. Mungu anakujua, Mungu anakupenda, na Mungu anaheshimu neno alilolisema juu yako ili apate kulitimiliza. Usiwe miongoni mwa wale ambao wanakata tamaa na kusema eti mbona haya yatanimaliza. Sikia, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, haya magonjwa hayatakumaliza kamwe na wala hayatakufikiria kamwe, kwa sababu Mungu anashika agano lake kwako ili apate kulitimiliza na apate kukuheshimisha. Usiogope magonjwa haya, ni upepo vumao. Na kwa muda mwingine kaongea ambayo kwa vuma ipitishe moja, lakini wewe akuheshimishe na kuketishe daima. Ni kweli wanadamu wanasema mingi, wanasema mingi, wanasema mingi. Acha wanadamu waseme mingi, lakini ni sharti sisi ambao tumemcha Mungu tumuulize amesema nini pia. Amesema nini kwako? Lakini ameweka agano lake kwako ili apate kuheshimisha, ili apate kuonesha kana kwamba yeye ni juu ya haya magonjwa ambayo yanainuka kisasa, ambayo yanatabisha dunia yote mzima. Mungu akaambia wana wa Israeli, msiogope, ile nchi mtaingia ndani, wale wote hata kama wako na nguvu hawatawazuru kamwe. Na maliza nikikwambia hivi mpendwa, wewe ambaye unanifuata kwa asubuhi ya leo, Mungu anasema hivi, baki mwaminifu mbele zake, naam utaona mkono wake ulio hodari, wala hata kuachilia ama kukupungukia. Kwa wakati wote ule atakupigania. Jinsi alisema kana kwamba ninyi wa taifa la Israeli msiogope, nitawatia katika mikono yenu. Na ndivyo hivyo na sisi hatuna cha kuogopa watoto wa Mungu. Mungu atatia taifa zingine, atatia haya magonjwa kama epreuve yetu yatashindwa, kwa sababu aliyo ndani yetu ametupatia uwezo, mamlaka. Acha kuogopa, acha kubabaika, acha ule ababaika kwa sababu hajua ana Mungu gani. Lakini tunaye Mungu mzima afanyaye kazi, anayetupigania mchana usiku. Hatuna cha kuogopa kamwe. Baki mwaminifu mbele za Mungu, na utaona mkono wake ulio hodari, naye atakupigania kitu tofauti. Mungu akubariki na bariki neno lake kwa asubuhi ya leo. Amen. Tunaomba kwa ajili yako wewe ambaye kwenda umekata kitumaini na Unasema kana kwamba mimi sitakuwa tena, mbona ya magonjwa huende tanibeba. Lakini naomba kwa ajili yako Mungu akumbie tena moyo mkuu, wala usiogope tena kamwe. Baba wetu Mungu uliye juu mbinguni, sisi ni taifa lako teule, umetuchagua. Acha tupate neema kubaki waaminifu mbele zako, ili tupate kuona mkono wako hodari, kwa sababu katika vita vyovyote wewe unatupigania, wala tuna nguvu zote zetu, lakini tulizo nazo ni wewe unazotuvika Bwana. Naombea mpendo ambaye anasikiza kwa muda huu, umumbie moyo mkuu, umpatie neema kubaki mwaminifu machoni pako, na apate kuwa mwisho mzuri wa imani, na siku moja apate kukuona. Tunakuomba tukushukuru hivi Mungu kupitia jina tukufu la Kristo Mwokozi. Amen. Nakushukuru kwa kusikiza neno hili ambalo umelipata kwa asubuhi ya leo. Ni kwa ajili ya ile ninakulaga kwa neno hili nikisema baki mwaminifu mbele za Mungu na utaona mkono wa Mungu juu ya maisha yako yote na kwa juu ya maisha ya jamaa lako lote mzima. Mungu akubariki daima na mchana mwema wa leo kwako. Amen.